Hayo hususan katika kipengee kinachotaja faini mpya ya shilingi milioni 1 kwa wale watakaopatikana wakiuza dawa kwa umma kinyume na sheria. Katika mapendekezo zaidi, chama hicho sasa kitakuwa na wawakilishi watatu katika halmashauri ya kusimamia dawa za tiba na sumu nchini.
Ambao wameingilia hii kazi ya ufamasia. Kwao ufamasia ni biashara, kwetu famasia is a service, ni service tunapeana kwa wananchi, ni service tunapeana kwa raia. Kwa wafanyi biashara, hii ni biashara ya kutengeneza mamilioni ya pesa, na kwa hivyo watu wamekuwa wakifanya biashara ya wholesale, na pale ndani kwa wholesale pia wanafanya retail. Changamoto na hali hiyo ya kufanya kazi ni kwamba mgonjwa hapati wakati wa kuelewa dawa zake, hapati wakati wa kuelewa dawa alizopewa ni za ugonjwa gani.
Tunawashukuru sana kwa mswada huu. Hakuna mswada ambao umepitia bunge ambao stakeholders wameparticipate vizuri kuliko huu. Tulituma barua zetu, tukaenda mbele ya bunge, tukajitetea, tukakuwa na vipengee vyetu, na hadi sasa saizi imefika bungeni. Tunawapa kongole, tunawakabidhi, tunawaombea sana wapitishe mswada huu. Na kwa wale wengine ambao wanapiga kelele, walikuwa na nafasi yao, hawakuitumia vizuri. Sisi tuendelee kusonga mbele, Kenya isonge mbele.